Sasa watu wengine hawajui niliposema mimi kwamba Bwana nakuagiza tumia hiari yako kutokuchanjwa. Watu anampinga Mheshimiwa Rais, anampinga Mheshimiwa Rais. Watu wasiojua. Kwa mfano, nikupe mfano. Mheshimiwa Rais aliunda kamati. Hii kamati ikajaribu kufanya study na ili ishauri cha kufanya. Nataka nikusomee kipengele kimojawapo kwenye hii kamati ambayo kwenye hii ripoti yake. Kwenye ule ukurasa wa 4 ripoti ya ile kamati iliyoundwa na Mheshimiwa Rais, ukurasa wa 4 kwenye kile kipengele cha 5D. Hapo sasa ni kamati inashauri. Na hii ripoti ilitolewa kwa umma. Haikutolewa kama classified report, imetolewa kwa umma. Inasemaje hiyo? Inasema hivi: kufanya uhamasishaji na maandalizi ya upokeaji, utunzaji, usafirishaji na utoaji wa chanjo, na wananchi wawe huru kuamua kuchanja au la. Naona sasa ukianzia juu kolo, kuanzia juu kule utaona ile 5A, kamati inapendekeza, kamati inapendekeza, kamati inapendekeza. Hapa utaona kamati inaishauri serikali, hiyo ni A. B, utaona B pale kamati inaendelea kushauri serikali, mapendekezo ya kamati. C, utaona C, kamati kipaumbele cha utoaji, C kamati inashauri serikali. Utaona pale D. D sasa kamati imeshauri serikali kufanya uhamasishaji na maandalizi ya upokeaji, kutunza, kusafirisha na utoaji wa chanjo, na wananchi wawe huru kuamua kuchanjwa au la. Sasa mimi nimetumia nini? La. Umeona? Wananchi waamue kuchanjwa au nini au la. Mimi niko upande wa nini? Wa la. Na nikakushauri wewe kama mwanafamilia tumia na wewe nini? La. Sasa la ina shida gani hapo sasa? Mmenielewa ndugu zangu eh? Kwa hiyo mimi ripoti yote nilishaisoma na nikaamua nishauri familia yangu kwamba sisi tuwe upande wa nini? Wala. Sawa sawa na kamati hivyo fa nini ilivyoshauri kamati. Narudia tena, kufanya uhamasishaji, manake kamati inaishauri serikali kufanya uhamasishaji na maandalizi ya upokeaji wa hiyo chanjo na utunzaji wa hiyo chanjo na usafirishaji wa hiyo chanjo na utoaji wa chanjo, na wananchi akiwemo na Askofu Gwajima wawe huru kuamua kuchanja au la. Mimi nikasema la. Jamani, hapo nimetoa maelezo yoyote mengine? No. Kwa hiyo kimsingi mimi nakubaliana na kamati kwamba wananchi waamue kuchanja au la. Lakini Mheshimiwa Rais pia na yeye amebalansi, wale wa la wapate, wale wa kuchanja wapate, kwa sababu yeye ni rais wa wale wenye la na wale wenye kuchanja. Sasa kosa lake liko wapi? Yeye hajakosea kukuletea, amebalance kati ya kuchanja na la. Mmenielewa eh? Nimesema hivyo ili kujaribu kutetea msimamo wangu. Kwa hiyo mtu ambaye hajui sasa anasema kwamba Gwajima kampinga mwenyekiti. No, no, no. Gwajima kamsupport mwenyekiti.